Sasa upande mwingine,
No, these are kids, they are just being children.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Okay. You know? So you know very well.
Mimi nimesema ati sisi kama wanaazimio
Watu ya 2NK, msikuwe na wasiwasi.
tunataka kuona haki imefanyika. Mwaka jana mnaona vioja ambayo ilifanyika.
Ile bodi ya NTSA tutaweka memba wenu hapo ndani.
Juzi nimesoma ya kwamba wale mawabunge wa nini wa upande ile ingine wanasema ati uchunguzi ifanyike ijulikane kitu gani ilifanyika katika Bomas of Kenya.
Ati anapendelea watu ya Mount Kenya. Atakosa kutupendelea namna gani na sisi ndio tumemchagua?
Tumesema alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwani iko makosa amefanya?
Wamechukua wale macommissioners wanne wakiongozwa na Bi Cherera, ati wanashtakiwa ati walifanya maovu pale.
Iko makosa amefanya?
Yale maovu ambayo yalifanyika ya juu zaidi yalifanywa na Bwana Chebukati.
Na bado
Bwana Chebukati na watu wale wenzake wake.
Maminista chungu nzima, principal secretary chungu nzima.
Wao ndio wamefanya maovu makubwa zaidi.
Kuna msemo unaosema mapema ndio nini?
Na sisi tuko tayari kuona kwamba uchunguzi umefanyika
Mapema ndio nini?
na ukweli ijulikane. Nataka kuona kama haki imetendeka.
Ngojea, ngojea. Aketi tu hapo. So
Maana kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka wa 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura.
Kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa Januari.
Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati.
Tulikuja hapa tukasema bottom up, bottom up. Ni nyinyi hamukuelewa vile tulikuwa tunamaanisha.
Allah.
Tulimaanisha namna hii, tutatoa vitu kwa bei ya chini tupeleke kwa bei ya juu.
Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya.
Ikiwa Ruto atanisikiza asikie, kama hataki kusikia ni sawa, lakini bangi lazima ipandwe na Bunyore ndiye itakuwa nchi ya bangi.
Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend?
Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ.
Sasa mambo imekwisha.
Tungetaka tukuambie Bwana Kitendawili, in 2007 ulileta shida ukaingizwa kwa serikali ya Kibaki kwa nguvu.
Yale ambayo amefanya ni crime against humanity.
Wacha tuongee ukweli.
Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa.
Na watu wanasikia mimi sisemi juu ya hii kitu.
Am I allowed to ask a question?
No, you are not.
Okay.
Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nyinyi msikufe moyo, msimame imara.
Haya, wapi yule soloist?
Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikawaambia wamchague.
Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikawaambia wamchague.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Unaona hii chakula tunapeana?
Shut up everybody.
Kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mluhya. Si shida zetu ni the same?
Ni kama wako na wazimu hapo.
Baba bado wako na unaona mimi. Tuna baba, unaona mimi yuko na wasiwasi. Unaona mimi niko na wasiwasi. Eh? Ati wanataka kupeleka baba Bondo. Mwambie baba anajua njia ya kwenda Bondo. Hahitaji wewe.
Kahawa, majani chai na maziwa.
Gachagua, wacha kutamka kuongea ongea ovyo ovyo. Kuja nikwambie vile ilivyo.
Ruto mpeleka yeye Bondo. Akitaka kwenda Bondo ataenda peke yake. Lakini Wakenya wanasema baba aendelee, ama sivyo? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
We are extremely happy.